Tuelekee mahakamani mtazamaji, ambapo maafisa 9 kati ya 12 wa polisi waliokamatwa kuhusiana na kifo cha mtoto Samantha Pendo jijini Kisumu mwaka 2017 hawajakiri wala kukanusha mashtaka ya mauaji hayo. Wakili wao alisema kuwa walikuwa wamewasilisha rufaa ya kikatiba kupinga mashtaka hayo. Kutokana na hilo, mtazamaji, Jaji Daniel Ogembo wa mahakama kuu alitoa agizo la kuahirisha hatua ya kukiri au kukanusha mashtaka kwa siku 7 ili kuwawezesha kujadilia rufaa hiyo iliyo mahakamani.
Has been told that this matter has been in the courts for about 5 years. In balancing the constitutional rights of the subjects before the court and those of the victims, it is my view that it is proper and fair that plea be taken so that this matter may be determined one way or the other. It is in the interest of both sides, therefore, that the subjects do take plea hearing and to respond to the charges as urged by the prosecution and supported by counsel watching brief for the victims.
Maafisa wa polisi wanaohusishwa na mauaji ya mtoto Samantha Pendo jijini Kisumu mwaka 2017 wameagizwa na mahakama watie saini bondi ya kibinafsi ya shilingi 200,000 ili waachiliwe wanaposubiri kukiri au kukanusha mashtaka ya mauaji dhidi yao. Ni maafisa 9 kati ya wale walioshtakiwa kwa kusababisha kifo cha mtoto huyo wakati wa ghasia za baada ya uchaguzi huko Kondele waliofikishwa mahakamani leo na hivyo kuifanya mahakama kutoa maagizo kwa wengine watatu waliokosa kufika mahakamani wafanye hivyo. Kulingana na upande wa mashtaka, maafisa hao watashtakiwa kuambatana na sheria kuhusu uhalifu wa kimataifa, huku mashtaka yakijumuishwa mauaji, ubakaji na mateso yanayoorodheshwa kuwa uhalifu dhidi ya binadamu yakitekelezwa na maafisa hao wakati wa msako huo.
No order has been served to this court ordering a stay of execution of this taking of plea, and rightly by law, the accused should take plea in absence of such orders.
Hata hivyo, upande wa utetezi ulisema kuwa kesi iliyowasilishwa chini ya sheria ya kimataifa kuhusu uhalifu inahitaji mahakama maalum kuteuliwa au jopo linaloweza kusikiza na kuamua kesi hiyo.
This is a special matter that should be handled by a special court, given that it originates from the Rome Statute, which is domesticated by Article 2(5) and the International Crimes Act.
Mtoto Pendo aliaga dunia kutokana na majeraha kichwani yaliyodaiwa kusababishwa na maafisa walioingia kwenye makazi ya wazazi wake. Kesi hiyo haijaanza miaka 5 baadaye. Bentro Njue, Darubini.